Ambia bengine bakasa basasa mi kubambia kama basikwe banajizarau, donc ni batu ya valeur mudunia kama bengine tukisi mtu mwingine anaweza jisikia, ndio nao bajisikie.
Mm. Mm. Mm.
Kama mtu anapita kama Fally anapita, anamuita Fally, Fally, mbona haezi sirika?
Mm.
Pourquoi pas nabo sie bote tusikue na furahia kila mtu na gisi iko.
Mm.
Mtu akapita kama ni msanii banasema kae msanii msanii anaitika.
Mm.
Sauf
Ndio gizi hata wewe unapita wanasema kasa kasa, ilikuwa uitike tu.
kasa ndio haina problème. Na nikiona kama itakuwa kama dérangement, inaomba tu banapiga debe na niko nafanya nini naendelea.
Eh. Na uko naendelea tu. Okay. Et puis huko yengine question ya kusema ke senye wewe unakutana naka na mwingine wa saa wewe.
Ndio hiyo kitu.
Eske haukwake atire ukuwe na muongee naye uswate unaweza pita tu sakizi umepita tu munjia ya kawaida.
Unajua mara na mara napendaka sana kuzungumza na bengine bakasa basasami, lakini ba mingi sana wananiogopa.
Mm.
Donc inakuwa saa vile kuko bengine banakuwa na ile idéologie, akifika tunakutanana, yeye anatangulia anajificha. Oro haiko bien bo, tunakosa kama ni juu ya nini, ni kucomprendre tu kama monde bo, kila mtu iko na gisi anakuwaka.
Eh. Mm.
Mais ba mingi be banajizarau mara na mara banakimbianaka hata.
Mm. Mm. Et puis kuko na rimele nishatembea sana sema kasa ayombe banafika kumai duzer vya saa vile ile makosekase na nyemu mnazijua ama banabambiaka uswate na nyemu mnazijua eh.
Ile kitu inakuwa uongo mtupu.
Mm.
Bo, pengine sijue, lakini kwa upande wangu mimi binafsi niko na mdogo yangu mwingine mwenyewe ananifanana nikasa sawa mie, na hapana ni mtoto wa mama mdogo.
Mm. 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 Mnazaliwa mtumbu mwana naye. Mm.
Mais tuko bien saa zote tunaweza tembea, saa zote tunaweza.
Mm.
Na huko wengine wanasema oh, ukilala na kasa kunyumba hata ukatokea kule mbele nje utamkuta kule, ile inakuwa bo ni mavitu mwa tu hivi ya kusema sema sivijue hata tu ni kudevaloriser tu.
Ata disparaître utamkuta ya kuharibishia tu wakasa jina. Mm.
Mais haiko habiwezi takuwa kweli na havitakuwaka kweli.
Habiexiste. Juu na wewe hawayavionaka ke kusema ke ni kweli.
Na mie kwanza mie kasa siavionaka.
Okay, nini njoko nayo ya kuambia public yote ya Kasindi Talent yenye unatusikiliza sasa?
Vraiment kitu cha kwanza ninaweza kuremercier parce que mimi siko mkaaji wa hapa, niko kama mgeni na nina remercier kwanza sana parce que taifa yote hata niko napita hakuna watu bako bananishakia shakia, no, niko napita niko bien.
Ndio, ndio. Mm. Mm. Mm.
Na ingine kitu ni kuzidi tu kutusoutenir na kutusaidia kuangalia mtu mwenye anaweza kuwa na ile idéologie kubatu ya race sasa anakuwa vraiment ajisikie huru, ajisentire kama ni mtu iko na mtu mwingine.
Ndio, ndio. Mm. Ndio, ndio. Iko na mtu mwingine pale. Mm. Ok, merci. Hapa ni toujours Kasindi Talent sous le sponsoring de Mama Sylvie Besseng njo anasponsorize hii interview yenye tuko hapa. Restaurant la Biboleze. Est-ce unasikia kile restaurant?
Nishaisikia sana.
Ndio, ule njo manager wa Kasindi Talent. Unamwambia nini?
Mama vraiment courage, courage kwa kazi iko anafanya kusupport Kasindi Talent mpaka hivi ni kizani tuko tunaenda mbele na views ziko nenda ziko zinapanda polepole pamoja naye kabisa, niko na confiance vitu itakuwa bien.
Ndio. Mm. Ndio, ndio. Hmm. Ndio, okay. Mama Sylvie Besseng, merci.